I will just make ama lay a foundation kwa hii fundisho ambayo tunaenda kufundisha, maana ni fundisho refu. So nitaweka tu msingi tu, unaweza kuiweka ikiwa volume 1 ama part 1, maana ni somo, ni series mpya, Work Out Your Salvation. You can have hiyo kama title ama theme, Work Out Your Salvation. Utimizeni with fear and trembling. Work out your salvation with fear and trembling. Kwa nini unashtuka? Kwa nini unakaa kama unashangaa?
Chunguza wokovu wako.
Sema work out your salvation with fear and trembling. With fear and trembling. Utimizeni wokovu wenu kwa si mtu alisomea mahali. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. With fear and trembling. Nimesema kwamba nataka tuweke msingi kwa ajili ya hili somo. Kwa nini nasema hivi? Kuna mambo ambayo hatuwezi sema yes or no. Ni kama mtu akuja kuuliza, kuna maswali mengine hatuwezi jibu yes or no. Inahitaji explanation, inahitaji systematic study ili kuelewa hilo swali. Mfano mtu akuja kuulize, mwamini akitenda dhambi inakuwaje? Utamwambia aje? It need a systematic study kumuelezea ni nini kitahappen. Hallelujah. So mtu anaweza kuambia work out your salvation. Aanze kukuambia. Kuna ndugu alinitumia, ni mchungaji ambaye tumewahi kushiriki naye mahali. So wakati ambapo sio aliona kwa group ama aliona wapi, akaniambia, akanisalimia. Tumsifu Yesu. Praise God, Brother Josh. I hope unaendelea vizuri, uko salama. Na nataka kusema kwamba tuko siku za mwisho na tujiangalie zaidi na tukuwe tayari. Na akaniambia kwamba maandiko yanasema kwamba let's work out on our salvation with fear and trembling. Nikasimama hivi nikamwangalia. Unajua sasa alikuwa ashapata hint of what we are preaching about the grace. So nikaona tu huyu mtu hatutaenda naye mbali, maana hata nikianza kumwambia kitu hapa hatutapatana. Nikaachana na yeye tu, nikasema well and good. Nikamwambia it's better for us to work out on our salvation with fear and trembling. Na ikaishia hapo. Maana nitamwambia, je, ungemwambia hivi? Huyo mtu kitu ya kwanza namjua, hawezi taka tukae chini tu discuss. That is one thing. Kitu ya pili najua ni mbishi. Hatakubali. So it's better uachane na hiyo. So work out on your salvation. Hiyo inapatikana kwa Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12. Nisomee kama umefika hapo. Wafilipi 2:12.
Wafilipi 2:12 anasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo,
Upendo wangu. Zaidi sana mimi nisipokuwepo.
utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Nataka tujue kwamba ana maana gani? Mtu anaweza kutimiza wokovu wake kwa njia gani? Baada ya kupokea wokovu uliopokea, ulipokea ambao kama hujatimika ama hujatimilika, sorry, unatendelewa kwa lugha hizi. Ulipokea wokovu ambao haukuwa umetimilika, haukuwa kamili. Maana anasema kwamba utimizeni wokovu wenu nyinyi wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Haleluya. Ndio unakuta kwamba by the way, tafsiri mbaya ya maandiko ni mwadhara kubwa zaidi na ni shida kubwa zaidi katika maisha ya mwokovu. Na wakati ambapo kutakuwa na tafsiri mbovu ya maandiko, anything can happen. Na ndio unaona kwamba kanisa limefikia mahali ambapo lilikuwa limefikia kwa tafsiri mbaya ya maandiko. Nashukuru maana kuna siku last Sunday mtumishi Matthew anasema kwamba kwa sababu ya matumishi mbaya ama kuelewa mbaya kwa maandiko, Herode ilimfanya akaua watoto. In fact, aliposikia mfalme amezaliwa, yaani kusikia tu mfalme amezaliwa akajua okay, Huyu jamaa anakuja kunitoa kwa kiti. Just imagine, akaanza kuua watoto. Yaani watoto wengi wakakufa kwa sababu ya wrong understanding of the scripture. Hallelujah. Wale ambao waliweza kumpelekea ile taarifa walimpelekea kinyume na kile ambacho kilikuwa kinaandikwa pale. Yeye akafikiria kwamba mfalme huyu anakuja in physical plane, in physical. Akajua kwamba anakuja kumng'oa ama kumng'atua katika kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Maana hata wale ambao maana walisema mfalme amezaliwa. Akajua okay, huyu amekuja kunitoa hapa. Lakini wrong understanding ya scripture ikasababisha watoto wengi, watoto very innocent wakaangamia kwa sababu ya wrong interpretation of the scripture. Wakati ambapo tutakuwa na tafsiri mbovu ama mbaya ya maandiko, tutaleta muadhara kubwa. Tutaanza hata kupigana na watu ambao hatufai kupigana na wao. Utasikia kwamba hata tumeanza kupigana na askari, na government for nothing, kwa sababu ya wrong interpretation of the scripture. So unasikia mtu anakuambia work out your salvation with fear and trembling. Alafu anaanza kuambia on how to work out. Anaanza kukuambia katika kutoa matoleo yako vizuri. Angalia vile ambavyo unavyotoa matoleo yako ili usije, ili ukamilishe wokovu wako, ili utumize wokovu wako. Angalia vile ambavyo unajitoa katika kazi ya Mungu. Really? Really? Kwani ulipokea kama hujatimilika? Ulipokea nusu? Yaani tulipokea wokovu ambao haujatimilika. That's what we want to mean. Nataka tuanze kuweka kulay foundation kidogo. Nitaanza na kuelezea kidogo tu mambo machache kuhusiana na maisha ya muamini. Nimesema tu na lay foundation kidogo. So nitaanza tu kuelezea mambo machache kuhusiana ama kuhusu maisha ya muamini. Tuelewe kwamba kitu kwanza muamini, yani nimesema kuhusiana na maisha ya muamini au maisha ya imani kwa ajili ya kukujenga ama kutujenga kuhusiana na kile Kristo amefanya kwa ajili yetu ama kwa ajili yako na impact yake. Tutaanza tu kuweka tu foundation kidogo. Mambo machache tu, kuelezea mambo machache tu kuhusiana na maisha ya muamini au maisha ya imani kwa ajili imani tulio nayo kama waamini kwa ajili ya kukujenga kuhusiana na kile Kristo amefanya ama alifanya kwa ajili yako na impact yake. Baada ya kufanya, there was an impact on what God and Jesus done. So tunaona kwamba maisha ya muamini ni maisha ya imani. First of all, maisha ya muamini ni maisha ya imani. Kwa hiyo nasema hivi, mtu anisomee. Tutaanza kuchambua kitabu hicho cha Waebrania. Andika, tutasoma almost hiyo chapter yote, maana hapo ndio nataka tu lay foundation kidogo kwa ajili ya hayo maneno, ili mtu asije akaanza kukutishia eti wewe kanisa tuendangi, wewe umekuwa sasa wokovu wako uko pale pale, yani hausongi, usongi katika masuala ya rohoni, eti kwa sababu huendi kanisani ama kwa sababu hutoi fungu. Maana anasema unaposikia work out, unajua work out wanafikiria ni vile ambavyo unaweza kufanyia kazi fulani kitu ambacho uko nacho ili maybe sio upokee. So nimesema kwamba maisha ya muamini ni maisha ya imani. That is a very key point ya kwamba uelewe maisha ya muamini ulio nayo ni maisha ya imani. Hata wokovu ambao tuliopokea kwa imani. Haleluya. Hebu tusomee hiyo. Anzia hapo hadi Waebrania, si Wafilipi. Tukitoka pale. Unajua hiyo tulisema tunataka kuchambua sasa, tuna lay foundation. Maana nimesema nataka tukuelezea mambo machache kuhusu maisha ya muamini. Nikasema kwamba maisha ya muamini tuelewe ni maisha ya imani. Waebrania 11 kuanzia 1 inasemaje?
Anasema hivi mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Hapo pause kidogo, pause kidogo. Anasema maana kwayo wazee wetu walifanya nini? Walishuhudiwa. Wazee wa kina nani? Si wazee wetu bana. Lakini ni wazee ambao wa Agano la Kale.
Wa Agano la Kale.
Akina Ibrahimu, hata Musa, ama Musa alikuwa mzee wa kale?
Ni mzee.
Hata Musa akiwemo. So anasema walishuhudiwa.
Kina
Tunaona kabisa shule inayozungumziwa hapa katika Ibrania 1 hiyo ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Yesu kuja. Inakuwa refu na kuna watu wanaandika. Tunaona kabisa. Tunaona kabisa. Unajua nimesema kwamba maisha ya muamini ni maisha ya imani. Na sana tukasema hii Waebrania. Ndio nataka tulile nayo foundation. Kuhusu anasema work out. Nataka ukuwe makini on how you are supposed to work out on your salvation. Hata kama hutafikia maybe kilele, maana ni somo refu. Nasema kwamba tunaona kabisa shule inayozungumziwa hapa ambayo ni kwa Waebrania 11 ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu. Ilikuwako ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Yesu kuja. Ya Yesu kuja kupata mateso, kufa na kufufuka. Tunaona kabisa shule inayozungumziwa hapa katika Waebrania 11 kuanzia 1 ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee. Maana tumeona kwamba wanasema maana hiyo wazee, verse 2 alisema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Tunaona sasa kunasema kwamba ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Yesu kuja kupata mateso, kufa na kufufuka, na hatimaye kwa ufufuo wake tukapata kuhesabiwa haki. That is the faith these people end. Hallelujah. Hiyo ndio imani waliokuwa nayo. Endelea hivi. Kinachozungumziwa hapa ni imani ya hao wazee ambayo kinachozungumziwa hapa, hayo tumeandika ya kwanza. Tunaona kabisa shule inayozungumziwa hapa katika Ibrania hiyo 11 tumesoma ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Yesu kuja kupata mateso, kufa na kufufuka, na hatimaye kwa ufufuo wake tukapata kuhesabiwa haki. Tuendelee tukisema kwamba kinachozungumziwa hapa ni imani ya hao wazee ambayo ilikuwa ni hakika ama ni uhakika. Ilikuwa ni hakika ya mambo yaliyokuwa wanatarajia.
Ehe.
Haleluya. Kinachozungumziwa hapa ni imani ya hao wazee akina Ibrahimu, wazee hawa manabii wa Agano la Kale. Kinachozungumziwa hapa ni imani ya hao wazee ambayo kwao ilikuwa ni hakika, ilikuwa ni hakika ya mambo yaliyokuwa wanatarajia. Si imani ya kusema kwamba eti I can marry through faith, I can drive through faith. Si imani hayo yalikuwa nayo. Ni watu wame misuse hii kitabu by this sometimes. Wame misuse hii maandiko. Na ndio nimesema wakati ambapo kunakuwa na utafsiri mbaya wa maandiko, kunakuwa na madhara, kunakuwa na madhara. Unasikia mtu anakuambia kwa imani, anaanza kusema kwa imani nitafanya ABCD. ABCD gani? So ndio nataka kuelezea imani ambayo ni gani. Nimesema waliokuwa wanatarajia. Hiyo ndio imani waliokuwa wanatarajia wazee. Ni tarajio kwa sababu, kwa nini walikuwa wanatarajia ama kwa nini ilikuwa tarajio? Ni tarajio kwa sababu katika utendaji ilikuwa haijafanyika bado. Katika utendaji, yani ilikuwa tarajio. It was just walikuwa they were expecting something, walikuwa na uhakika. Uhakika, hebu nisomee King James. Yaani hiyo verse 1. Nisema yani they were assured, walikuwa sure, surety yao katika mambo waliokuwa wanayatarajia.
Walikuwa na matumaini.
Walikuwa na matumaini kabisa. The end hope kwa kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Na kwa hakika walikuwa na hakika ya hiyo mambo kwamba yatakuja kutendeka. Mambo gani? Tutakuja kuyaona. Unajua kama unanifuatilia already umeshapata mwanga on how you are supposed to work out your salvation. Lakini tuendelee tu. Umepata hiyo Waebrania kwa King James? Utakapopata utatuambia.
King James anasema hivi.
Hiyo hakika hiyo verse 1.
Anasema now faith is the substance of the things hoped for,
Substance of the things hoped for.
the evidence of things not seen.
Hiyo ndio jina nilikuwa nataka. The evidence, they end an evidence that these things will come to pass one day, one time. Hallelujah. So our wasee walikuwa very convinced of what they saw. Yes.
Nisome Amplified. Amplified anasema now faith is the assurance.
Is the assurance. You know, ndio nilikuwa nasema surety. Now faith is the assurance.
Kwa brackets wameweka title deed ama confirmation.
Confirmation
So anasema of things hoped for.
of things hoped for.
Alafu hizo things hoped for wameweka kwa brackets divinely guaranteed ama guaranteed.
Guarantee.
Anasema and the evidence of the things not seen.
Sasa hiyo ndio ilikuwa evidence of the things not seen. Wao walikuwa wameshaona lakini si watu wote. Hiyo kitu yenyewe hakikuonekana kwa watu wengine.
Waliona katika roho ya ufunuo.
Waliona katika roho. Maana elewa hawa watu walikuwa manabii. So walikuwa washaona kile ambacho walikuwa na hakika nacho. And they were very sure. They had a guarantee. They were guaranteeing that these things they have shown or they have seen, it will come to pass one day, one time. Hiyo ndio kitu walikuwa na. Sasa tuseme kwa ni tarajio kwa sababu katika utendaji, naposema katika utendaji ni katika uhalisia. Katika uhalisia ama katika utendaji ilikuwa haijafanyika bado. Imani yao ilikuwa ushuhuda. Imani yao ilikuwa ushuhuda. Sisi kuna mahali tunaona wakisema mambo ya ushuhuda, walisema verse 2 walisema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Verse 39 na 40. Hiyo tu, hiyo kitabu, hiyo tunasema hiyo chapter.
39 anasema hivi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa,
Unaona, watu hao wote wakisha kushuhudiwa. So imani yao ilikuwa ushuhuda. Wakisha kushuhudiwa na nani? Na Roho ama na Mungu, kile ambacho kitakuja kutendeka. Wakisha kushuhudiwa nini? Hebu tusome.
anasema wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi.
Hawakuipokea ahadi.
Verse 40 anasema kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Ili wao unaona wakati unasikia sisi, si ni wewe. Unaona wakati ambapo unasikia mambo kuhusu nafsi, nafsi, si, ni, nafsi, inakuwa nafsi, sisi, mimi, wao, yeye, sijui yeye, sijui. Katika muktadha usijiweke kwa hiyo kiatu. Anasema wao hawangeweza kufanya nini? Kukamilishwa pasipo sisi. Sisi kwa nini hawangeweza kukamilishwa? Kitu endelee kidogo. Nisitaki kuchanganya. Lakini ukisikia sisi usiweze kuona kama ni wewe. Of which hii wakati mwandishi wa Waebrania anaandika hii, kwani alikuwa anakujua? Hata ukuwa, lakini kuna wale ambao adhira. Kuna primary audience. So our primary audience ni yule ambaye anapokea ujumbe moja kwa moja. Kama nyinyi saa hii vile ambavyo tuko na nyinyi hapa, nyinyi ni primary audience. So ninaposema kwa mfano sasa hivi nikisema nyinyi, sasa hiyo ndio ni kama hiyo ndio inaingia hapo. Lakini hao kuna wale walikuwa wameambiwa sisi. Lakini tutakuja kujua iko na uhusiano gani na sisi kwa nini tunaisoma. Unaposoma Wakorintho, unasikia Wakorintho akisema na muibaji asiibe tena. Unasema sasa na mimi si mwizi, si wewe. Lakini tunasoma tupate picha pale, lakini tunasoma yani kwa manufaa yaliyoandikwa pale, lakini hatusomi kama Mkorintho. Maana wale walikuwa, lakini iliandikwa ili tuweze kujifunza ndani yao. Usichanganyike ukiona sisi, uone kama ni. So ukisoma huko katikati utaona wazee ambao walikuwa na imani katika ahadi ya walichokuwa wamekiona. Unaona ukisoma hapo utakuta kuna wazee, hao wazee walikuwa na imani kabisa ya uhakika ya walichokuwa wamekiona. Walichokuwa wamekiona. Walikuwa na uhakika wa hayo mambo katika uhalisia wayo.
Hayo mambo walikuwa na uhakika kabisa wa kile ambacho walikuwa wamekiona katika roho, walichokuwa wameonyeshwa ama wameambiwa, walikuwa na uhakika kwa hayo mambo, uhakika kabisa. Au walikuwa na uhakika kwa hayo mambo waliokuwa wametarajia, yaani uhalisia wa hayo mambo. Ukisoma First Peter 1, First Peter, waraka wa Petro wa kwanza 1:8 mpaka 10. Nasema kwamba walikuwa na uhakika wa hayo mambo katika uhalisia wake wa hiyo mambo. Nauliza hiyo. First Peter 8 1 verse 8 to 10.
First Peter chapter 1 verse 8.
Unasema aje?
Anasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Kuna kitu umesikia umepata hapo. Anasema hebu soma tena, ni kama kuna mtu hajaipata vizuri.
Verse
Kwanza mimi niende hapo. Ni verse 1 8, chapter 1 verse 8.
8.
Hebu soma, anasema aje?
Naye mwampenda
Naye mumpenda.
ijapokuwa hamkumuona.
In fact, sasa nataka tuelewe imani waliokuwa nayo hawa wazee ni imani ya nini? Anasema na wampenda ijapokuwa hawakumuona.
Anasema ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini.
Imagine hata kama hawakuwa wamemuona, walikuwa wamemuona. Although hapa sasa kuna kitu ambacho najaribu kuweka, lakini uelewe vile ambavyo nazungumza, maana kuna imani ambayo tunataka kuona imani hii ambayo ilikuwa imani ya aina gani, ili kwamba tujue on how. Maana mtu anapokuambia work out on your salvation, unafanyaje? Nafanya nini ili nifanyie wokovu wangu huu niutimize? Au umetimilika? Anasema aje hiyo naye? Endelea.
Anasema ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Verse 9 anasema katika kupokea mwisho imani yenu,
Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani sasa imani yao walikuwa hakika ya imani yao ilikuwa nini?
yaani wokovu wa roho zenu.
Wokovu. Maana amesema aje? Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo, unasikia? Kwa hivyo hiyo ndio imani walikuwa nani? Nayo. Anasema katika habari ya wokovu huo, huo gani? Ambao huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi. So kile ambacho hao wazee walikuwa na uhakika nacho ni wokovu katika Kristo Yesu. Yaani licha ya kuwa wao hawakuona uhalisia wa huo wokovu, waliona kama ahadi, waliona katika roho, waliamini katika hiyo wokovu, katika hiyo ahadi. Ndio unasikia walichunguza chunguza. In fact they were very eager to see it, lakini haikuwezekana. Sasa nasema ambao ndio unaona Petro anawaambiaje? Anambia katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Hiyo neema ya huo wokovu katika neema itakayowafikia wao ndio imetufikia leo. Haleluya. Unaona vile walifanyia. Kwani watu wanafanya aje? Si unasikia, lakini tunaona kama walikufa na imani. Walipokea wokovu ama Maana wanasema katika wokovu huo. Kuonyesha kwamba manabii wenyewe walikuwa convinced kiasi kwamba kila unabii wao ulikuwa ni kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza mambo yaliyokuwa yanahusu wokovu ambao Petro anawaambia watu hawa imekuwa halisi kwao. Katika hiyo sofa tunaona kwamba kuonyesha kwamba manabii wenyewe walikuwa convinced Yaani ulikuwa very convinced that ulikuwa convinced kiasi kwamba kila unabii wao, whatever they prophesied, kile ambacho walitoa unabii wao ulikuwa ni kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza mambo yaliyokuwa yanahusu wokovu ambao Petro anawaambia watu hawa imekuwa halisi kwao. Manabii ambao walizungumziwa hapa ama wanazungumziwa hapa ni wa kutoka Mwanzo hadi Malaki. Hiyo usisahau. Si nabii wa leo. Ni manabii. Kwa nini nasema ni wa Agano la Kale? Kwa sababu ahadi ya wokovu imenenwa katika ahadi, katika hiyo maandiko. Lakini kutokea pale nyaraka hazijanena ahadi ya wokovu. Nyaraka zinanena utimilifu wa ahadi. So hawa wanapozungumzia hapa, manabii ambao tunazungumzia hapa walionena kuhusu wokovu ambao tulio nao ni manabii wa Agano la Kale. Maana ahadi ya wokovu imenenwa katika vitabu hivyo. Imenenwa katika hayo maandiko ambayo waliamini kitu ambacho haikuonekana bado, haikuwa imeonekana bado, lakini walikiamini. Lakini walijua hakika kuna jambo Mungu atafanya, na wao kuanza kuamini kabla ya jambo lenyewe kutendeka. In fact hawakuona, lakini walijua fika kwamba kuna jambo Mungu atakuja kufanya na wakaamini. Imagine wakaanza kuaminia hapo. Na tumeona imani yao ilikuwa ni nini. Hawakuaminia magari. Hawakuwa wanaaminia wakenzo wazuri, warembo, sijui waume wazuri, waume handsome, waume wanakuwa wazuri ama ni handsome? Handsome. Hawakuaminia, imani yao haikuwa kwa magari mazuri, kwa maploti mazuri ama manyumba mazuri.
Mfano tunaona Tauti anatabiri kuhusu mateso, kufa na kufufuka kwa Kristo siku ya tatu. So Tauti aliona kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Hata Musa, tukisoma maandishi ya Musa tunaona Yesu kuteswa pamoja na kufufuka siku ya tatu na kutukuzwa kwake. So waliamini kwa habari ya wokovu, waliona wokovu kwa mbali. Ni kama mtu si kama mmeshaiona mwezi usiku, wakati mwezi huo unatokea sana sana ukiwa nyumbani, sa ushako shako nakuta ukiwa huko, wakati mwezi unasikia mwezi ndio huo unatokea kule. So waliona mbali, walikuwa wanaona mbali, maana yake yani walikuwa wanaona mambo ambayo walikuwa wanafikiria ni ya kwao, lakini ukisoma maandiko yanasema kwamba walishuhudiwa na Roho kwamba si ya wakati wao. So ilikuwa hawakuamini imani ya hiyo imani ilikuwa kwa ajili ya vitu vya mwilini, imani kwa ajili ya wokovu.
Ilikuwa imani kwa ajili ya wokovu ambao ulikuwa katika Kristo Yesu.
Yeah.
Haleluya. Ukiangalia hiyo Ibrania vizuri, ama ukiangalia Ibrania, mambo yote waliokuwa wakifanya ni kwa imani. Haya mambo hata tutakuja tu kuona, maana tutakuja kuichambua tu kidogo hiyo Ibrania. Kila kitu ambacho walikuwa wanafanya hao wazee ilikuwa katika imani. Yaani hata matendo yao, maisha yao yote yalikuwa kwa imani. Imani gani? Ulikuwa imani gani? Au imani ya nini? Au imani kwa ajili ya nini? Ni ilikuwa kwa imani kwa ajili ya kile walichokuwa wanakitarajia. Hiyo ndio imani waliokuwa. Yaani ndio tumesema maisha yao yote yalikuwa imani. Yaani kile ambacho walikuwa wanatabiri wanafanya ilikuwa kwa imani. You will be very surprised. Hata Sara kupata mtoto, my friend, ilikuwa imani. Ile anasikia, yani physical Isaka alizaliwa yes. Lakini hakuwa mwenye ambaye alikuwa ni halisi. Isaka hakuwa halisi. Tutakuja kuona kwa hiyo tu Ibrania. Ila acha tuendelee. Nasema kwamba mambo yote walikuwa wanafanya walikuwa imani. Imani kwa ajili ya kile alichokuwa wanakitarajia. Kumaanisha every action yao ambao wametajwa hapo, ya wazee ambao wametajwa hapo kwa Ibrania ilikuwa inspired na ufunuo waliokuwa nao kwa Kristo. Ilikuwa inspired. By the way, chochote ambacho walikuwa wanakifanya. Unaona hata ni Ibrahimu kuahidiwa mtoto Ilikuwa tu ni ufunuo wa Kristo. Hakuwa yeye mwenyewe, lakini huenda Ibrahimu maybe aliona kama ni yeye, lakini hakuwa halisi. Alikuwa nini? Ilikuwa tu ni imani, ilikuwa ni imani ya mambo ambayo walikuwa yanakuja kutendeka baadaye. Yes.
Kuna kitu najaribu kukiona hapa kuhusu Yeremia pia. Yeremia kuna wakati amewekwa ndani ya shimo ambalo wakati ule ilikuwa ni gereza. Na tunaona kwamba msata ulitokea, Yeremia akatolewa. Na tunaona Yesu pia aliwekwa ndani ya kaburi na akafufuliwa kutoka kwenye kaburi. So maana kitendo cha Yeremia kuwekwa ndani ya lile shimo kilikuwa kinaashiria kwa habari ya Kristo pia vile atakavyoteswa, awekwe ndani ya kaburi na atafufuliwa pia.
Exactly. Kaburi.
Ya, so ni kweli kabisa maisha ya hawa manabii ilikuwa ni vitendo vya imani, ilikuwa ni mafunzo ndani ya.
Ilikuwa inspired, yani ilikuwa yani imewekwa katika imani ya Kristo. Ilikuwa mafunzo. Whatever walikuwa wanafanya, actions zao, maisha yao, walikuwa wanafanya kupitia ile ufunuo waliokuwa nao wa Kristo. Imagine hao watu walikuwa ni watu wa pre-resurrection. Pre ndio inakuanga before pre-resurrection. Yaani inaposema pre, na si hata pre pekee, hata pre-incarnation. Unajua watu waliishi katika pre-resurrection na pia pre-incarnation. Pre-resurrection ni before ufufuo. Waliishi kabla ya ufufuo wa Kristo. Incarnation ni Mungu kuchukua mwili ama kufanyika mwili.
Yes.
So wao waliishi kabla na wakaishi katika imani, just imagine. Kabla ya Mungu kuchukua mwili, incarnation. So watu walikuwa hatari sana. Yes.
Kuna kitu najaribu kuona hapa. Ana hiyo Waebrania 1:1, ukisoma vibaya unaweza ukafikiria anatoa maelezo ya imani. Na watu wengi wanatumia Waebrania 1 kufundisha watu imani ya kupata nyumba, kupata hela, kupata magari. Na hiyo ukisoma mahali, nimeona wapi? Kuna mahali anasema, mstari wa 13, anasema hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi. Kwa hiyo namba 1, mtu akifundisha kupata gari, hela na hizi, kuwa sure ya kwamba utapata. Kwa sababu wale ambao walikuwa kwenye imani walikufa kama
Kama hawajapata.
Kabla hawajapata hizo ahadi.
walikuwa bado kwenye imani.
True.
Kwa hiyo ukifundishwa, imagine tu umefundishwa kufundishwa imani, yani kuaminia hela, kuaminia nyumba, jua utakufa bila hiyo nyumba, yani utakufa katika imani.
So na right ya kumuuliza mchungaji kama ni imani unatoa kwa Waebrania hapa, hao jamaa walikufa kama hawajapata.
Yeah.
So hicho sina uhakika.
Lakini kile ambacho tunaambiwa hapa kilikuwa hakika. So hiyo unaniambia sina hakika kama nitapata hiyo. Sasa unaweza mpata hapo.
Na muhimu nyumba ziko, hela ziko, lakini sasa ukitumia imani, mimi nitakufa kwa imani, yani nitakufa nimeaminia hela, nimeaminia nyumba.
Mwishowe nitaenda sijapata.
Utaenda kama
Nitakufa tu kama bado ninaamini nitapata mpaka wakati nitaondoka.
Utapata. So waliishi katika pre-resurrection na pre-incarnation, but still they had faith. Kwao haikuwa halisi sana, lakini waliishi kwa hiyo imani. In fact kwao, unaona kwao haikuwa halisi. Unaona hii imani, licha ya kuwa walikuwa na imani lakini haikuwa halisi sana. Lakini in fact waliishi kwa hiyo imani licha ya kuwa haikuwa halisi. Maana wao walikuwa katika ahadi. Na imani hii ni nini? Katika hii muktadha, unajua tunaangalia hii muktadha wa imani hii. Imani hii ambao katika muktadha huu ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio imani. Mambo yatarajiwayo. So imani hii katika muktadha huu ni mambo yatarajiwayo. Ukianza kusoma kuanzia verse 3, verse 3 tusome.
Hawa jamaa kupata wokovu bwana. They was dead in spirit. Hayo walikuwa wamekufa kiroho. So waliamini kwamba siku moja watafufuliwa pamoja na Kristo. So kama Kristo hangefufuka na wao wangelipotea.
So imani yao walijua kabisa Kristo atakapokufa na kufufuka, akifufuka atatufufua na sisi pia.
Mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Unasikia amenukuu Musa. Sasa kwa hivyo kwa imani anasemaje? Kwa imani
Anasema twafahamu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unasikia? Kwa imani. So ndio tumesema kila kitu, yani ime mwenendo wao kila kitu ilikuwa kwa imani. Sasa amenukuu Musa. Kwa hivyo Musa alihubiri Injili na alihubiri imani. Maana anasema kwa imani Mungu, maana hapa ndio mambo ya uumbaji. Uumbaji nani ametaja? Ni Musa. Mwanzo. Lakini unaweza kuenda pale uone ukose imani. Maana kama huna ufahamu. Anasema kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, vitu vinavyoonekana. So mambo na uumbaji pale hakuwa analenga uumbaji uliokuwa kwa kawaida. Kuna kitu alikuwa analenga, uumbaji mpya katika Kristo. Wakati ambapo ufufuo, katika ufufuo wa Kristo ndio uumbaji Musa anazungumzia pale.
Yes.
Lakini ukienda uangalie kwa macho ya tunaitanga macho masikio, si masikio ya utafiti ama ya unanchi. Kuna vile tunasema unaenda tu yani unaenda tu unachukua tu unaanza kuona miti. Unaposikia mti anapozungumza kuhusu mti wa uzima, wewe unaanza kuona kama kuna matunda ya uzima. Wapi? Dunia mzima ni watu wanaweza pata matunda ya uzima. Ni hapo. Watu wote hawafai kuwa wanakufa basi. Kama wanaweza kula hapo ikuwe ya uzima.
Na huo mtu ingekuwa mpaka leo watu wote wakikimbilia kwenda kuchuna matunda.
Hakuna mtu angekuwa anaenda. In fact hata ukienda huko Israeli, ni Israeli. Huwezi upate huo mti. So aliposema hivyo anasema vitu vyote vikakuwa dhahiri. So uumbaji ule Musa anazungumzia pale, kumbe anahubiri Injili kwa imani, yani upokea kwa imani ilikuwa ahadi.
Yes.
So mtu anaweza enda pale aone tu vitu tu vako dhahiri, akose imani na akose Injili. Kumbe hata tunaweza hubiri Injili kupitia hizi vitabu ya imani, Injili kwa imani. So tunasema kwamba hivi.
Na kwa imani twafahamu.
Kwa imani tufahamu. So ni imani inafanya tufahamu kulikuwa na uumbaji. Ama kulikuwa na, maana anasema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. So ni kwa imani. Amenukuu Musa. So ndio tunajaribu kusema, tunajaribu kuona ni kwa hiyo imani tushaona imani hii na hapa ni wokovu. Vile kidogo. Kuna mahali alisema mambo ya hiyo 39 pale tuliona si 40 alisema haikuwa pasipo sisi, lakini tuendelee. Kama basi sisi sio primary, maana tuelewe kwamba nilisema uliposikia waliposema sisi hawangekamilishwa pasipo sisi. I think ilikuwa 40, ni 40 ama ni 39? Ni 40. I think ni 40. Alisema kwamba kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. So na nikasema kwamba sisi pale.